Disemba 14 mwaka 2020, giza lilitawala jiji la Paris. Lilikuwa linatoa machozi. Roho ya umauti ilikuwa juu ya macho ya kocha wa zamani wa Liverpool, Gerard Houllier. Moyo wake ulikuwa umesimama kwa sababu ilikuwa ni siku ya mwili kurudi mavumbini. Gerard Houllier kwa sasa nafsi yake haipo kwenye mgongo wa ardhi. Kilichobaki ni mwili uliolala pale jijini Paris. Mwili huu utakuwa kumbukumbu muhimu. Alikuwa ni mmoja ya makocha wachache ambao waliongeza vionjo katika mchezo wa soka. Utakumbukwa sana na Wafaransa kwa sababu ya kiasi kikubwa Thierry Henry, David Trezeguet na wengineo walipita kwenye busara zako. Akili yako ilikuwa juu, ilisimama mithili ya jua, kwa sababu maajabu ya Steven Gerrard na kile kipaji kikubwa cha Michael Owen kiliakisi hisia zako. Maarifa yako ya soka yatazunguka milele kwenye damu ya mashabiki wa Liverpool. Utapewa kiti cha enzi pale Anfield. Zaidi utawekwa kwenye hekima za makocha waliacha alama pale Anfield kama Bill Shankly, Bob Paisley na wengineo. Kwa sababu ilibidi utumie nishati kubwa Liverpool kuanzia mwaka 1998 mpaka mwaka 2004, na uliwapa vikombe vikubwa vitano ambavyo ni FA Cup, League Cup na UEFA Cup Treble msimu wa mwaka 2000 mpaka mwaka 2001. Uliongoza Liverpool katika michezo 307. Hii haikuwa kazi rahisi, hivyo umewagusa mashabiki wa Liverpool, umefanya mioyo yao kuvuja damu. Mwenyekiti wa PSG Al Khelaifi machozi yamemtoka kwa sababu maarifa yako alifanya PSG kubeba ubingwa wa kwanza wa ligi ya Ufaransa mwaka 1986. Hivyo chembe chembe zako za upendo juu ya mchezo wa soka zitaishi milele pale kwenye nyasi za uwanja wa Parc des Princes. Daima utakumbukwa na mashabiki wa Lyon, Aston Villa, Le Touquet, Lens, Alsop, Huyakalaise, kwa sababu ilibidi utumie maisha yako kwa faraja kupitia mapenzi ya dhati uliokuwa nayo juu ya mchezo wa soka. Jambo kubwa tulilojifunza kwenye hadithi yako ya kurudi mavumbini ni kwamba kila binadamu anapaswa kuishi kwenye ndoto yake mpaka pumzi yake ya mwisho ya uhai wake. Imeandikwa na kuandaliwa na Omar Kombo, msimuliaji wako ni mimi Jacqueline Victor Kuanda.